Wamama. Hivyo basi sitaongea mambo ile ya ndani ndani, maana nafahamu ya kwamba hata tuko na singles, ama sio namna hiyo? Hebu nione singles kabla sijaanza kuongea. Singles wachane. Okay, good. Hivyo basi nikiongea mengi watashangaa tulikuja kufanya nini hapa. Na wasee msijali ya kwamba nitaongea yale ambayo yatawaunganisha vichwa, lakini ni injili ya milele na milele. Haleluya. Hivyo basi ningependa kuanza mambo na wamama straight. 68 verse 11 Psalms. 68 verse 11 Psalms. Naomba msomaji asome kwa haraka na isome, lakini haitasoma maana hujafika huko, itasoma wakati umefika huko. Okay, na iseme. Bwana analitoa neno lake.
Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Wanawake watangazao habari ni jinsi gani kubwa, yani including you, including me, haijalishi huu hali gani, lakini wamama watangazao habari ni jeshi kubwa. Wamama, haleluya! Hivyo basi tujitoe, tutangaze habari. Ikiwa Mungu anatumia mama Msamaria, mama kahaba, anatangaza injili, mbona asikutumie wewe? Ikiwa Mungu anatumia Rahab kahaba anatangaza injili kwa familia yao, mbona asikutumie wewe? Ikiwa Mungu anatumia Magdalene ambaye ni kahaba akatangaza injili, yaani kitu kinanitangaza ni kwamba Mariamu Magdalene ndiye alikuwa wa kwanza kujua ya kwamba Yesu amefanya nini, amefufuka. Mbona wewe? Hivyo basi na washauri wa mama, Mungu atutumie kwa wakati unaofaa na kwa wakati usiofaa katika jina la Yesu. Tusije tukajiona ya kwamba sisi hatuwezi, sisi tunaweza. Kuna baadhi ya wamama wale ambao hawajasoma, unasikia akisema ya kwamba injili ni ya wamama waliosoma. Ili kanisa letu la Kiadventista haliendi na kisomo. Kwanza halihitaji kizungu mingi. If you want to confirm, 1 Corinthians chapter 2 verse 13. 1 Corinthians chapter 2 verse 13. Hiyo ni ya wale wamama ambao si wasomi, wale ambao hawakumaliza masomo yao kama mimi. Naomba Biblia iseme.
Inasema, nayo twayanena
Na iseme, na haya tuwayanena
si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
si maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
bali yanayofundishwa na Roho,
bali yanayofundishwa na Roho.
tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Yes, maneno ya rohoni yanafasiriwa kwa maneno ya nini? Ya rohoni. Hivyo basi tusije tukajifanyia low esteem ya kwamba sisi si wasomi, wengine ni wa PhD. Na kinachonipendeza, barabara ya mbinguni, hata akiwa mpumbavu namna gani, atatembea huko in Jesus name.
Amen.
If you want to confirm, 35 verse 8. Yaani barabara ya mbinguni haiendi na kisomo. Ya kwamba tutamchagua huyu kuwa kiongozi wa women ministry maana anaelewa Kizungu. Hata asielewi Kizungu, wakati ukifika wake kuongea, Mungu ataleta Kizungu in Jesus name. Yaani Kizungu kinakuja automatic. Wengine tunalalamika ya kwamba ikiwa si msomi, pamphlet za makambi zinaandikwa Kizungu. Sasa hata zikiandikwa kwa Kizungu, si Roho Mtakatifu atatafsiri, alete Kiswahili kisha alete Kilugha. Mbona unasumbuka ya kwamba pamphlet zinaandikwa Kizungu? Wacha waandike Kizungu, Roho Mtakatifu atafsiri alete Kiswahili in Jesus name. 35 verse 8. Kitabu ni Isaya. Isaya 35 verse 8.
Na hapo patakuwa na njia kuu,
Hapo sasa patakuwa na njia kuu.
na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Sasa njia itaitwa njia ya utakatifu.
Wasio safi hawatapita njia hiyo,
Sasa wasio safi hawatapita njia hiyo. Biblia inasema kwamba wasiosoma, Lakini imesema wasio namna gani?
Safi.
Hiyo tu. Alafu
Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio,
sasa itakuwa kwa watu hao wasafirio kwa imani. Alafu wajapokuwa wajinga
wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo.
hawatapotea katika njia hiyo. Haleluya! Ndio maana timu song yetu ilikuwa inasema watakatifu sasa fanya nini? Watakatifu kesheni.
Nguvu za mbingu za
Imetaja wasomi ama watakatifu? Unajua tuelewe vizuri, tusiwe, unajua kuna wakati wimbo na mwimbaji wako tofauti. Yaani mwimbaji ni tofauti na wimbo ni tofauti, lakini Mungu atupatanishe wimbo na mwimbaji wawe namna gani? Yes. Hiyo basi tujielewe ya kwamba Mungu anataka kututumia, lakini kumbuka anatumia mama yule ambaye amekula Biblia. Hawezi kutumia yeyote. Sasa ikiwa hujakula Biblia na mahali unaenda hawajakula Biblia, sasa mwalimu ni mwenye njaa na washiriki ni wenye njaa. Sasa wenye njaa plus wenye njaa, sasa jibu litakuwa nini? Walio na nini? Hiyo basi lazima ukule Biblia, na hautakula Biblia bila Roho Mtakatifu. Na wamama wa siku hizi wasio wasinai, wasio wa district ya Lungalunga, wanaposikia roho wanafikiria ni ile roho ya kugaagaa chini. Mama, naomba Biblia iseme Ezekiel 2 mstari wa kwanza na wa pili. Je, Biblia inataja roho gani? Ezekiel 2 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia iseme
Akaniambia, mwanadamu,
akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami,
Sasa Mungu aliposema na Ezekieli, roho ikaingia ikanisimamisha.
roho ikaingia ikanisimamisha, ikamsikia yeye aliyesema nami.
Sasa nikamsimamia yeye aliyenena nami. Hivyo basi Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu umfanya kusimama in Jesus name. Namba 2, Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu umfanya kukula Biblia. 3 mstari wa kwanza mpaka 3 hapo Ezekiel.
3 mstari wa kwanza, akaniambia, mwanadamu,
Akaniambia, mwanadamu,
kula unajo, kula uonajo,
ijaandikwa hivi, kula uonacho.
kula gombo hili
Sasa kula gombo hili, ngoja kwanza. Nyinyi ni Waswahili. Sasa gombo ni nini?
ebuku
Nyinyi ni Waswahili. Mimi ni Mkisii, huko Kisii tunaita buku.
ebuku
Nyinyi mnahitaji. Hivyo basi ukitaka kuelewa Biblia vizuri lazima usome Kilugha. Sasa usiposoma Kilugha hautaelewa ya kwamba gombo ni Biblia. Basi naomba usome.
kula gombo, kisha enenda ukaseme
Kisha enenda ukaseme. Hivyo basi lazima ukule gombo alafu uende ukafanye nini? Ukaseme. Alafu
na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu,
Ezekiel akafunua kinywa chake,
naye akanilisa lile gombo.
Bwana akamuuliza lile gombo.
Akaniambia, mwanadamu,
Akaniambia, mwanadamu, sasa lisha tumbo lako
lisa tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo.
kwa hili gombo ni kuparo.
Ndipo nikalila nalo
Sasa Ezekiel akala gombo.
kinywani mwangu
Sasa kinywani mwa Ezekiel lilikuwa tamu kama utamu wa asali.
lilikuwa tamu kama utamu wa asali.
Haleluya!
Amen.
Hiyo basi, ili Mungu akutume kwa wana wa Israeli lazima ukule gombo. Kuna baadhi ya wamama wanalalamika, lakini si wa hapa. Unapoona mwingine ametuma makambi mwaka huu, alituma makambi mwaka jana, hata juzi alikuwa ameitwa kurusedi, unasikia akilalamika ya kwamba yani lazima aende ndio makambi yafanyike, yani ni yeye peke yake ndio Mungu ameamua kumtumia, maana amekula nini? Mungu hata kutumia ikiwa hujakula gombo. Maana ikiwa hujakula gombo, kuna baadhi ya maneno hautasoma mbele ya wamama. Ndio maana anamwambia akimaliza kukula gombo, soma verse 7 to 9.
Bali nyumba ya Israeli hawakuisikiliza wewe,
Wewe soma Kiswahili vile kimeandikwa.
Bali nyumba ya Israeli
Bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi.
hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi. Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu
Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi.
na mioyo yenye ukaidi. Tazama, nimeufanya uso wako kuwa mgumu
Sasa Bwana atafanya uso waliye ako tayari kutumika uwe mgumu
juu ya nyuso zao, na kipaji cha nyuso chako kuwa kigumu juu ya vipaji vya nyuso vyao.
juu ya nyuso zao. Alafu verse 9,
Kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nilivyokifanya kipaji chako. Usiwaogope wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba ya kuasi.
Yesu, usiwaogope, usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao.
Imeisha.
Hivyo basi, ikiwa umekula gombo, maana Roho Mtakatifu anakuongoza, ukisimama kusoma fungu, hakuna vile utaepa ya kwamba nikiwasomea hili fungu nitawakasirisha. Kwanza mimi napenda wakati nafundisha wamama wanaponuna, wakati nimesoma fungu fulani, hiyo ndio raha na furaha kwangu. Nasema kidole, nasema point taken. Haleluya. Yes. Yaani Mungu anakufanya unasoma bila kujali, maana Biblia imesema. Na ndio maana anamwambia Yeremia ya kwamba nenda mahali nitakutuma, usiseme ya kwamba wewe ni mtoto, lakini pale nitakutuma nenda, yale ambayo nitakuagiza ufanye nini? Yes, unayasema bila kuogopa. Hivyo basi Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu anasoma Biblia, na Roho wa mtu kuna jambo lingine anafanya. 61 verse 1 to 3 Isaiah. 61 verse 1 to 3 Isaiah.
Inasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Sasa Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
Sasa Bwana amenitia mafuta
ni wahubiri wanyenyekevu
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema,
habari njema. Amenituma ili kuwaganga uvunjikao moyo,
kuwaganga. Yesu, wale ambao wamevunjika moyo katika maisha haya, katika familia zao, amenituma kuwaganga na kuwatia moyo.
kuwaganga moyo,
Halafu
kuwatangazia mateka uhuru wao,
yale walio matekani ni watangazie uhuru wao,
nao waliofungwa habari za
na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
kufunguliwa kwao.
Hata ukiachia hapo. Hivyo basi, wakati Roho Mtakatifu ameingia ndani yako, ikiwa kuna familia inakuhitaji kwa ushauri, unapoingia huko unawasikiliza wote pande mbili. Yaani ukisikiliza, ikiwa ni mama alikuchukua, unamsikiliza, kisha baadaye unamwambia vile nimesikiliza kulingana na mahali mlianzia na mahali mmemalizia, mama uko na makosa. Yaani huwezi kuepa ya kwamba nikisema ya kwamba mama ako na makosa, mama atanichukua vibaya na ndio yeye amenileta. Wewe unamwambia mama ya kwamba vile nimesikiliza makosa ni kwako. Halafu mzee na wewe kuna makosa yako, makosa yako yako mahali fulani. Alafu kisha baadaye ukimaliza unawaambia naomba tu mniambie kitu nitaombea, maana umewasikiliza na umewakosoa kulingana na Biblia, sio kulingana na fikira zako. Na baadhi ya wamama unasikia akisema ya kwamba kulingana na mimi, isiwe kulingana na wewe. Kulingana na wewe ikae kwa familia yako, lakini kulingana na Biblia ikae mahali umeitwa katika jina la Yesu. Yaani ukiambia mtu ya kwamba kulingana na mimi, hiyo ni kumaanisha unataka yale maisha ya kwako uyahamishe kutoka huko uyalete hapa. Waambie kulingana na vile nimewasikiliza, kulingana na maandiko matakatifu, naomba tusome. Unapowasomea wanalithika ya kwamba ni Biblia imefanya nini? Imesema. Na ndio maana hata wakati Yesu alikuwa anajaribiwa huko jangwani, alikuwa anamwambia shetani imefanywa nini? Imeandikwa. Na ukiambia mtu ya kwamba imeandikwa, lazima umwambie imeandikwa wapi. Sio kumwambia kwamba imeandikwa wapi. Nilisikia mnenaji akinena, wewe mwambie imeandikwa mahali fulani. Tuko pamoja? Yes. Hivyo basi Roho wa Mungu ameingia ndani yetu kama wamama, tufanye kazi. Ijapokuwa changamoto ni mingi, changamoto ziko kutoka kwa familia zetu, changamoto ziko mahali tunafanya kazi, mahali tunafanya vibarua, mahali tunafanya biashara, hata ndani ya kanisa. Unajua kuna wamama tuko ndani ya kanisa, Tukiimba namba 73, nakaza mwendo mbinguni. Lakini hapa ndani ya kanisa Wasamaria na Wayahudi hawafanyi nini? Sana sana changamoto iko kwa viongozi, si wa hapa, si wa hapa. Viongozi huko hawachangamani, yaani hawawezi kuelewana ya kwamba katika hii idara ya wamama tunafaa tufanye ABCD. Sana sana mmoja awe amesoma kiasi, hata asimalize, lakini amesoma kiasi kushinda wengine, yaani anataka kuwa mtawala. Na kuna wakati wamama tunajisikia ya kwamba pasipo wewe kazi ya Mungu haitaendelea. Naomba nikufahamishe ya kwamba pasipo wewe kazi ya Mungu itaendelea katika jina la Yesu.
Amen.
If you want to confirm, 11 verse 3 and 4 Romans. Yaani ikiwa kazi ya Mungu inaendelea bila Elisha, wewe ni nani? 11 verse 3 and 4 Romans. Na iseme, nasubiri iseme na hujasema.
Bwana amewaua,
Bwana, wamewaua, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako.
wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu,
Ni mimi tu nimesalia,
na wananitafuta,
nao
wananitafuta roho yangu.
wanatafuta roho yangu.
Lakini ile jawabu ya Mungu
Sasa jawabu ya Mungu kwa Eliya yamwambiaje?
yamwambiaje? Nimejijasia watu 7,000.
Baba, naona tiso ametike swali kile ndugu yangu asomi.
Hey.
Jawabu ikamwambia,
Nimejijasia watu 7,000
nimejisasia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali.
wasiopiga hodi mbele ya Baali.
Haleluya.
Amen.
Hiyo basi usije ukafikiria ya kwamba pasipo wewe kazi ya Mungu itasimama. Mungu amejisasia wanawake wengine wasiopiga magoti yao mbele ya Baali katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo basi usije ukajisifu. Na ikiwa Mungu amekupatia kipaji ya kuongoza wamama, wewe wacha ujisuse, yaani ususwe chini, bali Mungu afanye nini? Ainuliwe, Mungu aonekane kutoka ndani yako. Kwanza ukianza kulingalinga, huenda ikawa wewe ndio kizuizi. Wewe ndio umesimamisha kazi ya Mungu. Mara ile utatoka, watakuja watu wengi na ushangae, kumbe mimi ndio nilikuwa kizuizi, maana ulikuwa unalingalinga. Na ukiona kiburi imeanza kuingia ndani yako ya kwamba pasipo mimi, wewe ni Petero. Petero aliona ya kwamba Yesu ako pale na yeye anakaa na wanafunzi, akamwambia kwamba Yesu, ikiwa na wewe, wacha nitembee. Akaanza kutembea juu ya maji, na akafika katikati akakumbuka ya kwamba hapana, wale kweli wananiona ya kwamba nimetembea kama Yesu. Alipogeuka kurudi hapa, sababu alitoa macho kwa Yesu, akaweka macho kwa wanafunzi, akafanya nini? Basi ukifika mahali unataka watu washangae, wakimaliza kushangaa juu yako, wewe ndio utashangaa juu yao. Inakuwa anti-clockwise. Hivyo basi Mungu atusaidie tunapowaongoza, yani tuwe watu wa mfano, role model. Yani tusiwe watu wa kuona wengine ya kwamba wao hawafai. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye anazaa, sio kiongozi tasa. Kiongozi tasa ni nani? Akifika kwa nominating committee, sana sana kama sasa tumekaribia, si tunaelekea mwezi wa 9, sasa kampeni zimeanza. Alafu mwezi wa 10 uchaguzi utafanya nini? Sasa yeye akiwa kwa kamati ya nominating, wakati wamefikia idara ya wamama, unasikia akisema ya kwamba kabla hamjaanza, naomba niwasaidie kidogo. Na hawa elders wanapenda kusaidiwa. Hawataki Biblia iwasaidie. Wanasubiri. Mama, tumekupatia nafasi. Elders, I'm sorry to say, I'm sorry, msinichukue vibaya. I'm sorry. Hawa wamama, unajua idara ya wamama ni ngumu sana.
Kuongoza wamama ni kama kuongoza punda 50 toka Kisii mpaka Nairobi. Hivyo basi wamama ni wagumu, hata vile nimewaongoza ni kuvumilia tu, lakini mimi nimewezana nao. Hivyo anamaanisha nini? Akienda huko nje wajue ya kwamba yeye ndiye amefanya nini?
Anaweza.
Lakini huyu angekuwa kiongozi ambaye anazaa matunda, angetoka nje mara moja, lakini kabla hajatoka awaambie ya kwamba nimeongoza miaka mingi, lakini kuna wale nimetrain. Naomba tu hata nisiende nje niwaambie ni nani nimetrain. Yaani mimi nimekuwa mwalimu wa fulani na fulani. Fulani akiwekwa ataongoza vizuri. Wanapomuuliza maswali anawaambia nitakuwa advisor yake.
Yes.
Na ukweli anakuwa advisor yake na kazi ya Mungu inafanya nini?
Inasonga.
Lakini wengine anasema kwamba wamama na hao elders unasikia wakisema amesema ukweli. Unajua wamama tuko nao tunawaelewa. Lakini na nyinyi hiyo basi Mungu atusaidie wamama. Tuwe wamama wa kunurture talents za wengine. Ikiwa umegundua ya kwamba huyu ndio ni mgeni amebatizwa lakini ako na kipawa cha uimbaji, jaribu juu chini uone ya kwamba kipawa chake kimetumika ndani ya kanisa katika jina la Yesu.
Amen.
Maana mbinguni kila mtu ataulizwa, nilikupatia talanta 5, ulifanya kazi gani? Nilikupatia talanta 2, nikakupatia talanta 1. Kumaanisha kwamba ndani ya kanisa hakuna mtu asiyekuwa na talanta. Na huwezi kugundua talanta ya mtu ikiwa hujampatia nafasi. Lazima umpatie nafasi. Ikiwa wewe ni kiongozi wa Dorcas, mkifika ile siku yenu ya kukutana, delegate. Ambia mgeni ya kwamba naomba leo utuombee. Ikiwa ni fungu, mtayarishe mapema. Mwambie ya kwamba tukikutana utatusomea fungu. Hapana, hapana, mimi sitaweza. Mwambie wewe utasoma, mimi ndiye nitafafanua. Na ukweli akisoma ufafanue, na hawa wengine na nyinyi mchangie, na yeye ajisikie ya kwamba kumbe hata mimi ni mhubiri katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa wengine hatutaki hiyo, tunataka uwe peke yako, uwe peke yako. Ikiwa ni peke yako, wanakuombea ukufe haraka, utoe nafasi na wao waweze kuongoza. Hiyo basi tuwe watu wa kunurture talents za wengine. Mimi mtu akiniitisha mafungu na niambia kwamba naenda crusade, naenda kusimamia kipindi fulani, naomba mafungu, namuuliza uko WhatsApp? Ndio, subiri. Naenda kwa diary yangu napiga picha, namwambia hayo ndio mafungu, na yasipotosha niite tena, maana hiyo siku kuna roho itaokoka.
Amen.
Alafu umemkataza ya kwamba sina wakati, najua nimesahau, najua nini. Hii kazi ya Mungu hautamaliza peke yako. Na ndio maana Paulo anaandika ya kwamba nimepiga vita, nimemaliza mwendo. Mbona hakuandika ya kwamba nimemaliza injili? Aliandika amemaliza nini? Hivyo basi sisi tutamaliza mwendo, bali hatutamaliza nini? Injili. Hivyo basi tutiane moyo na kila mtu aangalie talanta ya mwenzake. Kitu cha pili kulingana na talanta, kuna baadhi ya wengine tunadharau talanta zetu, unatamani ya mwenzako. Yaani unataka ikiwa ni mahubiri uhubiri kama fulani, haitawezekana. Ndio maana ukaitwa Kemunto, mwingine akaitwa Rose. Ndio maana hatukupewa avikia zinazofanana. Sasa ukitaka kufanya kazi ya Mungu vizuri, fanya kama wewe, usifanye kama mwingine, maana ukimuiga talanta ya mtu hautaibadilisha ije kwako. Lakini chunguza talanta yako, mwambie Mungu ya kwamba naomba nguvu ya kukutumikia kulingana na talanta ile umenipatia katika jina la Yesu.
Amen.
Maana Mungu ako na sababu akakupatia hiyo talanta na mimi akanipatia yangu. Sasa for example, nikiamua ya kwamba nataka kuhubiri Kiingereza kama Elizabeth Mokoro, nitaweza?
Lakini Elizabeth Mokoro na yeye akitamani ahubiri Kikisii fluent kama mimi, ataweza? Mbona kila mtu asihubiri kulingana na ile talanta Mungu amefanya nini? Sasa kitu tuko nayo mbaya kama wamama, mtu anataka aimbe kama fulani, aimbe mezzo soprano, na ile hali yeye wakati ameamua kuimba anaimba kama nyuki imemwagiwa maji. Alafu anataka, yani akiona mwingine anaimba kama ndege, sasa anaanza wivu. Anaanza wivu, mbona nisiimbe kama fulani? Wewe imba na ile sauti Mungu alifanya nini? Hubiri kulingana na ile roho Mungu amefanya nini? Ikiwa ni uongozi, usitamani kuongoza kama fulani, uongoza kulingana na maandiko matakatifu katika jina la Yesu.
Amen.
Maana ukitamani uongoze, na ikawa utatumia kifua. Yule alikuwa anatumia kifua, ndio maana hakuendelea kuwa kiongozi, na wewe unataka kuongoza kama yeye. Hivyo basi na wewe hautaenda mbali. Ongoza kulingana na maandiko matakatifu. Hivyo basi Mungu atuongoze siku baada ya nyingine, tuombe Roho Mtakatifu na tulitike na vile vipaji tuko navyo katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa nimerudi kwa yale mambo ambayo si rahisi wachungaji wayahubiri mbele ya wamama. Mchungaji hawezi kuhubiri mambo na kujipamba mbele ya wamama, maana huenda ikawa hata bibi yake hajui kujipamba. Hata church elders si rahisi kuhubiri hayo maneno, maana anajua ya kwamba akihubiri hayo maneno kanisani, bibi yake atamsubiri wapi? Sasa mimi hakuna mtu wa kunisubiri, ila tu Isaka ndiye ananisubiri siku ya leo. Maana amejua ya kwamba makambi yamefanya nini. Hivyo basi, ikiwa umeamua kufanya kazi ya Mungu, ikiwa kuna jambo unafaa kulitia maanani, yani ni kukua very simple, yani watu wapate njia ya kukuelewa na kukukaribia. Ukiwa unique hautafanya kazi ya Mungu. Ukiwa mama mwenye maringo hautafanya kazi ya Mungu. Ikiwa wewe ni wa kuiga kutoka nje kuja kanisani, haitawezekana, maana Biblia haitakuruhusu. Kuna baadhi ya wamama tunataka Biblia isonge karibu nasi, sio sisi tusonge karibu na Biblia. Na maandiko matakatifu yanasema kwamba Biblia inatufanyia maneno mane. Naomba Biblia iseme 2 Timothy chapter 3 verse 16. 2 Timothy chapter 3 verse 16, Biblia inasema
Sema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
kila andiko lenye pumzi la Mungu, namba 1, lafaa kwa mafundisho.
lafaa mafundisho na kwa kuwaonya
Namba 2, lituonye kama binadamu makosa yetu.
watu makosa yao na kuwaongoza
Sasa namba 3 ni kutuongoza kwa njia iliyo salama.
na kuwaadibisha katika haki.
Sasa namba 4 ni kutuadibisha katika haki. Hivyo basi Biblia inafaa kwa maneno mane. Sasa ikiwa wewe huendi na Biblia itakuwa ngumu kwako hata kuwa Mkristo. Hivyo basi ni kumaanisha nimetoka mambo na viongozi. Nimemalizana na mambo ya uongozi. Tena nitarudi nikuje kwa wale ambao wanaongozwa. Unajua kuna baadhi ya watu ambao ni wagumu sana. Kiongozi akisema kile na yeye anasema kile. Kiongozi akisema hiki na yeye anasema kile. Yaani ni kana kwamba ako kwa nchi kiasi na kanisani ni kiasi. Sasa amechanganyikiwa. Hivyo basi neno la Mungu ni la kutuadibisha, kutuongoza, kutuonya. Naomba Biblia ianze kutuonya na kutuelekeza. Mama wa kanisa ambaye amejitoa kuwa Mkristo, sio kiongozi sasa. Mama wa kanisa ambaye amejitoa kuwa Mkristo na anataka kufanya kazi ya Mungu, kujipamba kwake lazima kuwe tofauti. Lazima. Yaani inabidi kama ibada ya kwamba yeye lazima ajipambe tofauti na wamama wa mataifa, wamama wa kanisa. Naomba Biblia iseme. Okay, 7 verse 10 Proverbs. 7 verse 10 Proverbs.
7 verse 10 Proverbs. Inasema hivi na hujafika huko.
Na tazama mwanamke akamkuta
Natazama mwanamke akakuta kijana ana mavazi ya kikahaba, kumaanisha kwamba kuna mavazi ya kikahaba na mavazi ya wamama halisi ni tofauti.
ana mavazi ya kikahaba
Hiyo basi unapoona mama amejivika mavazi ya kikahaba, jua ya kwamba huyo mama ndio ako kanisani, lakini fikira zake ziko wapi?
mwerevu wa
Nje. Sasa mavazi ya kikahaba ni mavazi gani? Mavazi mafupi. Wamama waligundua ya kwamba if you want to attract somebody, lazima uvae nguo fupi ili umuonyeshe hii sehemu hii inaunganisha mguu na paja hapa hapa. Ya, waligundua ya kwamba ukimuonyesha hiyo unamtatanisha. Na hao wanaume hata ingawa walibatizwa ndani ya maji mengi, macho hayakubatizwa. Na ndio maana Ayubu anasema jambo moja. Ayubu ni 31 verse 1. Ayubu 31 anasema jambo moja. 31 verse 1. 31 verse 1.
Nasema hivi, nilifanya agano la macho yangu
Yaani Ayubu anasema yeye alifanya agano na nini? Na macho yake. Sasa hao wanaume hawakufanya agano na macho yao, na macho yao hayakupatizwa. Na nilipokuwa nikisoma huko zamani katika science nilisoma ya kwamba like charges repel and like charges do what? Attract. Basi unapomuonyesha unamuattract. Na hatujali, lakini nikwambie ya kwamba ukiwa kwa nyumba yako muattract, hapo hatutaki. Hapo tunafaa sasa kiaskari KDF mcheshi huko nyumbani mahali unafaa ujipambe hivyo. Yaani tunafanya opposite. Opposite. Hapa niulize, nitapata jeshi wengi sana ambao wanaenda vitani wakati wowote. Unajua askari anakuwa ngangari anytime. Sasa hapa nitapata askari wengi. Hivyo basi nguo za kikahaba ni zile nguo zinakukasa, zinakusikiria. Yaani mama ameundwa vizuri, amevaa nguo ya kumshikilia, anapotembea sasa ni kama mapu ya Kenya imechorwa. Mapu ya Kenya. Unajua mapu ya Kenya huko tuko na Uganda, tuko na Somalia, tuko na Ethiopia, tuko na Kenya yenyewe, hapa chini tuko na Tanzania. You round off to the nearest 10. Au unapata ni mwanakwaya, unapata ni kiongozi. Sasa wakati anatembea akikuja mbele, sasa unashangaa na huyu anaenda disco ama anaenda kuadresi washiriki. Hivyo basi ukiona mtu ameanza kujipamba pamba kivingine, jua ya kwamba huyu mama amepotoka, huyu mama si wa kanisa. Na nilikuja kugundua ya kwamba mama hawezi kujipamba kivingine ikiwa hana mtu mwingine wa kumtazama. Maana ile njia alijipamba, mume wake akamupenda, ameiacha, ameanza ingine, kumaanisha kwamba tena kuna mwanaume mwingine anataka amuone. If you want to confirm, 23 verse 40 to 42 Ezekiel. Sasa ikiwa mume wako alikupenda ukiwa mweusi, mbona tena unajibadilisha? Unajibadilisha kwa nani tena? 23 verse 40 to 42 Ezekiel. Na iseme
tena mmewatuma watu kuwaita watokao mbali, ambao mchumba alitumwa kwao, na tazama wakaja.
Alafu wakaja.
Nawe ulijoza kwa ajili ya ulijioza kwa ajili ya
Aisome Kiswahili buya. Okay, nawe ukafanya nini?
ulijioza kwa ajili yao, ulitia rangi macho yako na kujipamba vyombo vya uzuri,
Ulijiosha kwa ajili yao, ukatia rangi macho yako, ukapamba vyombo vya uzuri.
ukaketi juu ya kitanda cha enzi na meza imeandikwa tayari mbele yake, ambayo juu yake uliweka uvumba wangu na mafuta yangu.
Alafu
Na sauti ya wingi wa watu wenyewe
wenyewe Baba,
Wenye hali ya raha zilikuwa pamoja nawe,
wenye hali ya raha walikuwa pamoja nawe.
na pamoja na watu wasio na adabu,
Sasa na pamoja na watu wasio nini?
wasio na adabu.
Sasa ukiwa unataka kuingia kwa nyumba ya watu walio na hali ya raha, ukijipamba namna hiyo, wewe tafuta paa iliyo karibu mahali unapita, maana hapo ndio utasikia ikipamba sana wapi nduru. Usikuje kanisani, maana hapa kanisani hakuna nduru. Hapa kanisani tuko na mahubiri na nyimbo katika jina la Yesu.
Amen.
Hivyo basi nilikuwa nataka uone ya kwamba unapojipamba kivingine ni maana kwamba kuna mtu mwingine tena unataka afanye nini?
Akuone.
Sasa mbona mama ajipambe kama msichana? Na kuna wakati naenda Transnight. Tunaelewana kwamba wamama tutafanya Transnight. Unaposimama kuhubiri unapata mama amevaa chini unfinished. Sijui vijana wanahitaji.
Luggage.
Oh, kumbe hata nyinyi mnajua. Kumbe huko ushago nimepitwa na mambo mengi. Tabidi nikaripia hapa. Hivyo basi mama amevaa. Sasa unashangaa anapotoka kwa mlango, hii Transnight ilikuwa ya mama na yule mzee anaenda wapi? Yaani unafikiria ni mwanaume na ile hali ni nani? Sasa kifua ndio kinakuambia ya kwamba si mwanaume bali ni nani? Sasa wamama, yani mbona tusisome 22 verse 5 Deuteronomy? Tunasoma na mtu anavaa ka kitu kingine. Leo hii hata church choirs mtu anavaa uniform alafu anavaa kasikini tight, alafu kanaonekana kutoka huko chini, kakifanya ya kwamba akaoni lakini kanaona huko chini huko. Akasikini tight kasio mbele tikorunze. Nashangaa sasa huyu mama ako na shida gani? Okay, 22 verse 5 Deuteronomy.
Inasema hivi, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
wala mwanaume asivae mavazi ya
Wakifanya hivyo,
kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
kwa maana sasa wale wanawake wanavaa rongi ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sasa ni juu yako. Kwa nyumbani ni rongi, msichana ni rongi, kijana ni rongi, mzee ni rongi. Mzee mmoja akavaa rongi ya msichana wake, sababu rongi zilivuliwa, zikaanikwa, zikatolewa nje, maana mvua ilikuja, zikawekwa pamoja. Mzee alikuwa anatoka asubuhi kabla hazijatoanishwa. Mzee akavaa, akafika banki, akatoa pesa. Sasa wakati wa kuingiza mfuko, nilikuwa nataka aweke hapa, akapata mkono unafanya nini? Akauliza mama, je, mama ro? Oh, sasa hii rongi ni ya nani nilivaa? Mama akamwambia, oh, ulivaa rongi ya kanini. Mzee kurudi nyumbani akawaambia nataka rongi zote hapa. Mzee akachoma rongi, akasema kwamba kuanzia leo sitaki kuona nini. Sasa mbona mwanamke avalise msichana rongi? Kasichana kadogo kanavaa rongi, kanaonekana kama uyoga juu ya mwamba. Ango kagano baba peleke tare iguru utakuwa atimachi. Ile mama na nyinyi ukienda ushago unaenda na rongi ya kwamba unajua sisi huko, wewe huko ni sawa, lakini ndani ya Biblia hakuna nini. Na kuna baadhi ya wamama wajinga sana wasio wa hapa, nasikia akiuliza sasa utajuaje hii rongi ni ya mwanamke na hii rongi ni ya mwanaume? Ndani ya Biblia hakuna rongi ya nani? Lakini ndani ya Biblia tuko na rongi ya mwanaume. If you want to confirm, 3 verse 21 Daniel. Sasa unajifanya mpumbavu. Hakwamba hujui, hata Biblia haijakuelekeza, hata mama yako hakukuelekeza. Yaani wanawake walio na Ukristo unaoenda na mahali alipo situation. Hata wengine tunafanya uimbaji asubuhi, mchana, ifika jioni unavaa miwani na una shida, hauna shida ya macho, unavaa mask, unavaa rongi, unavaa katumbo kati ambayo kameandikwa ng'ombe ni sengenge.
Alafu sasa ukitoka hakuna mwenye atakutambua ya kwamba ni yule alikuwa anaimbisha kanisa. Okay, naomba usome.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao.
Watu ama vijana?
Watu.
Wewe uko na vijana na yule ako na watu. Okay, soma basi.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao.
Yes, suruali na nini?
Na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine.
Halafu Si ndio mengine and many others. You round off to the nearest five. Halafu
Wakatupa katikati ya ile tanuru
wakatupwa katikati ya ile tanuru na moto Basi wakati unavalisha watoto wako, yaani kuwa na upakuzi ya kwamba huyu ni kijana na huyu ni nani.
iliyokuwa ikiwaka moto.
Sana sana wale wamama tunapenda wasichana wetu wavae rongi ya kwamba ni askari tosha, soja tosha. Pia kumbuka kuna uharibifu huyo soja anafanya. You round off to the nearest 10, hiyo nitasema. Kuna uharibifu. Na wale wamama wachanga, wale hatutaki uchafu, tunatumia diapers. Let me advise you for free. Hiyo diapers sana sana kwa mtoto wa kiume umeharibu self start. You round off to the nearest 10. Na huyu msichana pia yani wacha nisiseme. Msichana akiolewa atajua ni sababu gani ilimfanya akaingia kwenye ndoa. Maana ile joto destroys everything. Sasa ni juu yako. Oh, ni juu yako. Unataka usafi. Hawa wachanga hawataki mambo na napkins, maana hawataki kufua uchafu wa watoto. Hivyo basi wakati nilikuwa nasoma business education, nilisoma topic ambayo ilikuwa inasema merits and demerits, yani advantages and sasa ni juu yako. Kila kitu kiko na uzuri wake na nini na ubaya ndio mwingi. Uzuri ni usafi, lakini uharibifu ni self start inakataa kazi. Self start ikikataa kazi, hiyo ni gari ama ni nini? Okay, sasa ni juu yako. Maana wahenga walinena msipa unajitakia hauna nini. Ni juu yako. Hivyo basi Mungu atusaidie kama wamama. Tunapojipamba tusijipambe ya kwamba mtu mwingine atutazame, lakini tujipambe ya kwamba anayetutazama ni Mungu aliye mbinguni katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuna baadhi ya wamama tunalalamika ya kwamba kusuka nywele si dhambi, maana nywele ni utukufu ya wanawake. Naomba tuanzie utukufu ya wanawake. 1 Corinthians chapter 11 verse 15. Naomba tuanzie utukufu. Nataka usome utukufu kisha baadaye usome kichwa cha 1 Corinthians chapter 11.
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu.
Naomba usome kwa kipaza sauti, mpatie kipaza sauti. Mwanamke wewe uko hapa ama? Ni hapo mahali ulisoma.
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu
Sasa mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake.
ni fahari kwake, kwa sababu amepewa
Sasa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
zile nywele ili ziwe badala ya
Wa mama, haleluya. Hiyo basi nywele ndefu si dhambi. Tuko pamoja? Sasa aliye na Biblia naomba usome kichwa. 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 Soma. Inasema 1 Corinthians chapter 11, soma kichwa.
Kufunika kichwa wakati wa ibada.
Yes, kufunika kichwa wakati wa nini? Wamama tunaposikia ya kwamba nywele ni taji, nywele ni fahari ya wamama, hapo ni sawa, lakini tukiwa katika kusanyiko takatifu ni tofauti. Hiyo basi ukitengeneza nywele yako refu, ukienda safari zako haina shida, lakini ukikuja kanisani lazima tofauti iwe. Tofauti gani? Ikiwa hutaki kufunika kichwa chako, maana umechana nywele yako, Biblia inatoa mwelekeo verse 6.
Wewe umeanza kuandika, endelea kuandika. Na wewe soma. 11 verse 6. Hiyo.
11 verse 6 inasema maana mwanamke asipofunika na akatwe nywele,
Mwanamke asipofunika kichwa chake na akatwe nini?
Nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa
Alafu sasa ikiwa ni aibu kukatwa nywele
nywele zake au kunyolewa na afunikwe.
au kunyolewa Na afunikwe. Hiyo tu wakati wa kusanyiko takatifu hapa kanisani. Lakini wamama wanaposikia hayo, mama anatengeneza nywele, analeta maua, anafanya nini? Anasema kwamba Biblia inakataa kusuka. Biblia pia inakataa hairband. If you want to confirm, 3 verse 19 Isaiah. Hayo maneno si rahisi mnenaji ambaye ni pastor ama elder ayaseme, maana ataingia hukumuni. Hata uanzie verse 16 soma.
Bwana akasema tena,
Bwana akasema tena,
kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa
wana kiburi Sasa anapotembea anatembea akinyoosha shingo yake aone kama watu wote wanamuona, macho ya tamaa,
na macho ya kutamani, wakienda kwa hatua za madaha
Ka ke ki ko ku. Hapo ni wakati anaingia ndani ya kanisa. Halafu
na kulisha njuga kwa miguu yao.
Halafu
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa bere za utosini,
kwa upele za utosini,
na Bwana ataivua aibu yao.
Bwana ataifunua aibu yao.
Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao
Sasa siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri. Halafu
na kaya zao na pete za masikio
pete za masikio, earrings,
na vikuku na taji zao.
vikuku Na taji zao, taji, airbands. Ukisoma Kiingereza ni airbands. Hivyo basi ukisoma Biblia, ukitengeneza nywele yako, usiweke airband ya kwamba Biblia inaruhusu tuchane nywele, hata tukiweka airband si shida, ni shida. Maana ukisoma hilo fungu verse 19 kiruga ebiyecha bero byametwe. Lakini wamama tunaelewana ama nimewashtua? Uzuri ni nyinyi mliniita. Mimi sikuwa natembea alafu nikawapata. Si ni nyinyi mliniita? Yes. Hivyo basi unapochana nywele tena fanya nini? Funika. Hata ukisoma from Genesis to Revelation, mahali Biblia imeishia, hakuna mahali utapata Biblia ikisema ya kwamba mwanamke asuke nywele. First Timothy chapter 2 verse 9 and 10. Na hakuna mahali utapata Biblia ikisema ya kwamba mwanamke avae nguo fupi. Hakuna. Soma.
Nami katika hiyo
Unasoma vitu zako.
First
Timothy chapter 2 verse 9.
Nasema hivi. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kustiri,
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri, moyo wa kiasi.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, Si kwa kushuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani.
Sasa si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Ndio maana tukaleta uniform ili tuweze kufanana. Mtu asije akalalamika ya kwamba ile kikundi ni ya wale wamama wanajiweza, lakini tuwe uniform sisi sote. Hivyo basi haijaruhusu wamama wasuke nywele. Je, wamama wa zamani walikuwa wanasuka nywele? First Peter chapter 3 verse 3 to 5. First Peter chapter 3 verse 3 to 5. Nasubiri iseme.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba.
Sasa kujipamba kwetu kama wamama wa kanisa
Kujipamba kwa nje.
kusiwe kujipamba kwa nje. Ngoja kwanza. Wamama wa Korinto walikuwa wanafikiria ya kwamba ili mume wake tena asipendezwe na bibi mwingine, lazima ajipambe kikaapa kiasi, ili wakati huyu mwanaume anataka kuangalia mwingine hapa kando, awe anamtazama hapa. Lakini wamama wa leo, naomba niwashauri ya kwamba Umbwa mbaya ni namna gani? Hata ukivaa namna hiyo utapata akitongoza mwanamke ambaye amenyoa Jordan. Na ile hali umeweka wivu. Hautashangaa utaanguka chini. Hata ukiweka vupi utapata akitongoza mama ambaye ameweka ile inavalia chini. Hautashangaa huyu mwanaume ni kasoro si kasoro. Usijali. Ikiwa wewe ni mama wa kanisa, fanya mambo kulingana na Biblia inavyofanya nini? Inavyosema. Okay, endelea kusoma.
Dhahabu na kuvalia mavazi.
Anza vizuri.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kushuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyo,
Alafu kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Sasa uwe utu wa moyo, moyo, haki ya mtu, roho iliyo ndani.
utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika,
Alafu yes, mbingu inaangalia moyo, haiangalii mapambo ya nje. Alafu
yaani roho ya upole na utulivu iliyo thamani kuu mbele za Mungu.
alafu
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu
wanawake watakatifu wa zamani.
wa zamani waliomtumaini Mungu.
Hiyo basi, unapojipamba kivyako, ni ishara kwamba wewe ni mwanamke wa siku hizi, sio mwanamke mtakatifu, mwanamke wa lini. Lakini unapopamba kulingana na Biblia, wewe umeiga wanawake watakatifu wa lini? Wa zamani. Na ndio maana nyanya yako, mama yako alikuwa anafika siku ya Ijumaa anachana nywele, siku ya Sabato anafanya nini? Anafunga kitambaa. Sasa mbona wewe ufungi kitambaa? Hapa unakuja disco ama unakuja kuabudu? Iko namna gani? Ni Biblia hatusomi vizuri ama tunasoma lakini tena tunasema ya kwamba kulingana na mwanadamu, kulingana na bibi wa kisasa, kulingana na mtindo wa kisasa. Unajua Biblia haina mtindo wa zamani, mtindo wa juzi, mtindo wa leo na mtindo wa kesho. Biblia inasimama na inanipendeza, inasema kwamba majani yatanyauka, nyasi itanyauka, lakini neno la Mungu litasimama milele. Sasa mbona wewe unabadilika na unakasa mwendo kwenda mbinguni? Wewe unakasa mwendo kukwea mlimani. Maana wanaokasa mwendo wakipanda juu wao wanasikiliza Biblia imekataa nini? Hiki ndiyo imekataa. Kaa mbali na mimi. Biblia imesema nini? Imesema nifanye ABCD. Mungu, naomba mbingu, roho ya mbingu, nguvu za kimbingu ili niweze kufanya kulingana na vile nimesoma. Lakini kulingana na saikolojia yako haikuchukui mahali. Hiyo basi Biblia tena imekataa kusuka nywele. Hiyo mambo na kusuka nywele, hiyo ni kwa hiari yako. Na mbingu imeshuhudia ya kwamba haya maneno umeyapata kwa njia sahihi. Sasa uamuzi ni wa nani? Ni wako. Sijui kama tuko na wasichana hapa. Tuko na wasichana? Hebu nione kwa ishara ya mikono. Sasa okay. Ikiwa umebarikiwa na wasichana kama mimi, ikiwa msichana wako anajipodoa, anajipamba kisasa, hata akimaliza chuo kikuu ana mume wa kumuoa, au utaanza kusema kwamba huyu jirani ndiye anazuia, anti yake ndiye anazuia. Hakuna mtu atazuia. Kule kujipamba kwake kuna mtangazo ya kwamba yeye ako na wapenzi, hivyo basi ataendelea kuwa na wapenzi wala si mpenzi. If you want to confirm, 4 verse 30 Jeremiah. Na unasikia mama akiringa kwamba unajua watoto wa university si rahisi kuwaelekeza, na hiyo ndio mtindo yao. Sasa hakuna vile utawazuia, wacha asoma amalize, halafu mkae na yeye, kuna shida. Unasoma?
431.
Wewe unakaa karibu na mimi usikii. Sasa yule wa mbali nitamfanya namna gani? 4 verse 30.
Tati inasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Sasa msichana ambaye amevaa hivyo atakapotekwa atafanyaje?
Ujapojivika mavazi mekundu,
Ujapojivika mavazi mekundu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
wamejipamba mapambo ya dhahabu, ametia wanja macho yake, sasa anajifanya mzuri bure tu.
ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau,
Sasa wapenzi wake, yeye hana mpenzi, ako na wapenzi na wamemdharau, wanatafuta roho yake.
wanakutafuta, wanatafuta roho yako.
Ndio maana unasikia kwamba msichana fulani yani msichana fulani alipatikana ndani ya mtaro, ndani ya karabati. Ni kwa sababu gani? Alikuwa na wapenzi, na wapenzi waligunduana. Kila mtu akasema vile ameumia juu ya huyu msichana. Wakaambiana ya kwamba kilioko ni kumuua, tuende hasara zote. Wao hawaendi hasara, anayeenda hasara ni nani? Ni msichana na mzazi. Msichana anakufa, mzazi anaenda hasara. Ndio basi anapojipamba, jua ya kwamba yeye ako na wapenzi wengi. Sasa hakuna mpenzi atamuoa. Maana wakati anatembea njiani, mwanaume anampata, anamwangalia. Unajua wanaume, unapotoka pale anakuangalia, anamaliza. Alafu ukipita tena anageuka. Anaangalia pande zote. Alafu anaanza kuwaza, huyu ningemuoa amenipendeza, lakini mapambo yake si sawa, na huyu si rahisi kumbadilisha, afae kivingine. Wacha tu, anaenda. Na akikutana na mwingine, na yeye anamwangalia hapa, anageuka anamwangalia pande mwingine, alafu anasema huyu ningemuoa, lakini huyu atakuwa na wapenzi, huenda atasababisha ninyongwe. Sasa huyu atakuja kuolewa lini? Nani atakuja kumpenda? Na mwingine anasema ningemuoa, lakini mama yangu hata mkubali vile alivyo, maana ako na kucha ndefu, kucha ambazo hazivui nguo. Hapana, acha niende. Na mwingine aseme hivyo. Sasa huyu msichana wako ataolewa lini? Basi msiba wa kujitakia hauna nini? Ni juu yako. Hilo fungu ni ya wasichana, muwachukulie wasome, ili mtu ajue jinsi ya kujipamba, maana baada ya masomo kuna harusi nyingine inatarajiwa. Hivyo basi asije akakaa akasema kwamba ni kama nimelaaniwa. Hajalaaniwa, bali amejilaani yeye namna gani? Sasa ni kwa sababu gani vyombo vya uzuri vikataliwe? Ni kwa sababu Waisraeli walipotoka Misri walitoka na hizo vyombo vya uzuri. Walipofika Mount Horeb, Musa akaiendea sheria 10 za Mwenyezi Mungu. Akiwa huko, Waisraeli wakamwendea Haruni wakamwambia, huyu hatumjui nini imempata huko juu. Kilioko sasa tutengeneze miungu. Haruni akawaambia, nenda mukaambie watoto wenu wasichana na wavulana na wake zenu watoe vyombo vile vya uzuri walete nikatengeneze miungu. Wakaenda wakawaambia, wakavua, wakampatia, akaleta, akatengeneza ndama. Na hivyo ndivyo miungu ilitengenezwa. Sasa Mungu akaongea na Musa juu ya Waisraeli, akamwambia, hawa watu ni wenye shingo ngumu, sitaenda nayo, maana haitapita hata dakika moja kabla sijawaua. Ndiyo maana Musa alipowaelezea wakavua vyombo vya uzuri. Lakini Waadventista wa siku hizi, sana sana wamama, hata ukienda Kindaruma ufanye wiring kutoka huko kwenda kwa masikio na fikira za wamama, vyuzi zitachomeka, lakini umeme hautafanya nini?
Hautapita.
33 verse 3 to 6 Exodus 33. Na kuna mama wa mama wanalalamika ya kwamba nisipovaa rongi mwanamume wangu anakasirika, nisipovaa skati fupi mwanaume pia afurahi. Wacha nikufahamishe kitu. Ukiona mwanaume anakupenda wakati umevaa nguo fupi, jua ya kwamba kuna mwingine anakufananisha. Sasa wakati hajamfikia anataka awe anakuona, uwe unamkumbusha nani?
Mwanaume mwenye akili timamu hawezi kuruhusu mwanamke atembee kwa mavazi yasiyofaa, maana anajua ya kwamba vile alimpendeza hivyo ndivyo atapendeza mwingine. Naomba usome.
Basi wana wa Israeli wakafua vyombo vyao vyote.
Umeanzia wapi?
6 36.
Nilisema wewe ndio unahubiri ama ni mimi?
Waifikirie nchi
33 verse 3 to 6.
Waifikirie nchi imimikanayo maziwa na asali,
Waifikirie nchi imimikanayo maziwa na asali,
kwa maana mimi sitakwenda kati yenu,
kwa maana mimi sitakwenda kati yenu.
kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu,
Sasa Waisraeli ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi mkiwa njiani.
nisiwaangamize nyinyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya,
Sasa watu waliposikia habari hizo mbaya Mungu amenena,
wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa
wakaomboleza, wala hapana mtu aliyefanya nini. Lakini Waadventista wataomboleza, hivyo basi itabidi waongeze.
vyombo vyake uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wa shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza.
Yes.
Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatenda.
Yes.
Basi wana Israeli wakavua vyombo vyao vyote,
Wakafua ama wakavua?
wakavua vyombo vyote vya uzuri
Yes. Wakatoa.
tangu mlima wa Horebu na mbele.
Yes, na milele. Lakini Waadventista ni hiyo kanisa itakaa. Acha kanisa ikae, ikiwa iko na sheria ngumu acha ikae. Nitaenda ile ingine isiyokuwa na sheria ngumu. Unajua njia za kwenda mbinguni ni ngapi? Nyembamba na ingine hii pana ni ile isiyokuwa na sheria. Unafanya vile unataka. Hii nyembamba ni ile iko na nini? Sasa ni juu yako, maana kuingia mbinguni ni mtu kupenda. Maana anasema tazama naja upesi na ujira mkononi kumlipa kila mtu kulingana na nini? Sio kila watu, kila mtu. Hivyo basi ni juu yako. Na kuna baadhi ya wamama wanaposikia ya kwamba Biblia hairuhusu wamama wasuke nywele, imeruhusu wamama wanyoe nywele, ananyoa tenge kama kijana. Na huyu mwanamke na yeye anatatanisha wengine. Yaani akisikia ni kunyoa ndio. Akienda kinyozi anaambia kijana ya kinyozi ya kwamba nataka hii style hii. Sasa anaposimama kuimba unashangaa ni kijana ama ni mwanamke. 19 verse 27 Leviticus. Basi ukiamua kunyoa unanyoa kabisa, sio tenge. Ukungwati netio motuo kagene nseto mwanga ngoterari. Tene netia omotu mune ngokaja gesure ngangoterari. 19 verse 27 Leviticus, kwa wale ambao wamekubali kunyoa Biblia. Hata wazee, kuna mzee unapata mzee mkubwa ameturimu pielizi zake, haya amechora na ni mzee wa kanisa. Sasa unashangaa na huyu mzee nani alimleta kanisani? Nani akamchagua kuwa kiongozi? Si angekaa huko nyuma na mzee mwingine. Yaani yeye si rahisi kunyoa ndevu zake. Ni refu. Ate unajua hata Aaron hakunyoa. 19 verse 27 Leviticus.
Nywele zenu.
Leviticus inasema hivyo. Baba. Oh, hii yake ni fashion nyingine. Ni fashion nyingine. Kama hii halafu tusome hii ndio tuelewe.
Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Halafu hiyo tu, kiamua kunyoa achana na maneno ya denge. Nyoa maana umeamua kufanya nini? Na hiyo yako inasema
Yangu inasema nywele zenu msisikate pembeni wala kunyoa ndevu zenu.
Yes, nyoa kama mwanamke maana umeamua. Sasa mbona mwanamke akae na nywele kubwa hapa alafu ingine sasa tena ni nani unataka aone hii ya juu? Maana aliyekuoa aliona hii ya chini vile unanyoa na ulikuwa unanyoa kichwa yote. Sasa ni nani tena umenyolea denge? Wewe uko na safari ndefu. Kuna baadhi ya wanawake watoto wanalala njaa, watoto wanatembea Miguu mitupu, lakini yeye anashughulikia uso. Uso. Obosio. Hapa. Alafu wakati unamwangalia anaonekana kama soda mbili, Fanta na nini? Coca-Cola. Fanta hapa, mikono na miguu, Coca-Cola. Sasa mbona wamama tusumbuke namna hiyo? Tunasumbuka kwa nini? Maana hiyo sura hiyo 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 yenye unataka kubadilisha ndio mwanaume aliona akapenda. Sasa ni nani tena unabadilishia? Wamama weusi naomba ni wafariji. Songs of Solomon. Songs of Solomon chapter 1 verse 5. Songs of Solomon chapter 1 verse 5. Songs of Solomon, wimbo ulio bora. Chapter 1 verse 5 and 6. Ikiwa wewe ni mweusi, ni jua tu ilikugeuza. Hata wewe wakati ulizaliwa haukuwa mweusi. Unasoma? Inasema na hujafika huko. Umeanza kusoma kitu yako, soma.
1 verse 5. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata
Wewe, Songs of Solomon. Huyu sasa ndiye amepata.
Mimi ni mweusi lakini ninao uzuri.
Mimi ni mweusi lakini ninao uzuri. Walio weusi, haleluya.
Amen.
Hata ukiwa mweusi unao nini?
Uzuri.
Yaani Biblia kilugha inanipendeza. Inasema kwamba inje nigo inomo mwamu, lakini nigo ndo yogokogokia. Haleluya.
Amen.
Alafu
Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapasia yake Sulemani.
Sakedeli. Alafu verse 6.
Verse 6 inasema, msinichunguze kwa kuwa ni mweusi,
Sasa msiniangalie ya kuwa mimi ni mweusi, huwa ni mweusi mweusi.
kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeni.
Ni jua limeniunguza, hata mimi sikuzaliwa hivi. Ni jua tu. Hivyo basi walio weusi, naomba uridhike na hiyo sura katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna wale ambao wanameza tembe ya kwamba imubadilishe mwili wote. Ukimeza tembe, Mungu akusaidie usiumie mahali utahitajika kushonwa. Maana mwili wako sasa utakuwa kama avocado ile ambayo imeiva. Ukileta avocado imeiva, uiachilie ianguke chini, nini itatendeka? Ikipasuka, uko na uwezo wa kuirudisha, na wewe pia mwili wako unakaa kama hiyo. Basi Mungu atusaidie turidhike na hiyo sura. Na wale wamama, hawa wamama, mama mkwe wanasumbua vijana ya kwamba nataka ukioa msichana uoe msichana mweupe. Akileta mweusi anamwambia hata nikienda sokoni mimi sitaleta kama huyu. Sasa ukileta mweusi utafanyia nini? Utachukua wapi? Na huyo mwana sura unataka ana tabia. Wewe unaangalia sura. Hata huku soma methali ambayo ilikuwa inasema kwamba mke si nini? Mke si sura, si nguo, nyumba njema si mlango. Fungua ndani. 11 verse 22 Proverbs. 11 verse 22 Proverbs.
Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe,
Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe,
kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
kadhalika mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Huyu ndiye anakusumbua. Sasa kijana anaoa, wewe unatuma nje. Kijana anaoa, unatuma nje, maana sura haijakufurahisha. Achana na maneno ya sura, wewe fikiria maneno na nini? Na akili, tabia. Wacha akuwe mweusi, bora akuwe na nini? Na tabia. Sasa wamama, charity begins at where? Sasa wamama, charity hatujaanza kutoka nyumbani. Sisi ni wakali vilivyo. Wazee hawana sauti. Lakini tukikuja hapa kanisani, upendo ni furaha. Yaani ni desturi, ni desturi, lakini si kwetu sisi. Sasa wimbo na mwimbaji ni wawili. Yaani wimbo upendo ni furaha ndio, lakini mwimbaji si desturi, maana yeye ni kuimba amalize wimbo. Sasa wanaume wanatuogopa Hatuna ile heshima ya kwamba mwanaume ni kichwa, lakini tukiwa hapa kanisani, elder, ulikuwa unasema nini? Pastor, ulikuwa unasema nini? Unanyenyekea. Lakini huko nyumbani unatoa ndora sauti kama ya simba. Yaani unanguruma mpaka jirani wanashangaa, huyu ni mama yule anaimba ama ni mwingine? Huyu ni mama yule anahubiri ama ni mwingine? 4 verse 3 Lamentation. Lamentation ni Maombolezo 4 mstari wa 3. Soma. Oh, wengine walikuja kuandika, wengine ni wasikilizaji. Mafungu hamtamaliza. Hata ni vizuri muache msikilize. Hamtamaliza. 4 mstari wa 3. Soma. Soma.
Maombolezo 4 mstari wa 3 inasoma, hata mbwa mwitu hutoa matiti,
Hata umbwa mwitu, yani ni wazuri, wao wanatolea watoto wao matiti, umbwa mwitu. Alafu
huwanyonyesha watoto wao. Binti ya watu wangu
Sasa binti ya watu wangu ndio wanasoma Biblia, wako na miwani ya kusomea Biblia, wako na kitabu cha nyimbo wanaimba, lakini ni mkali.
amekuwa mkali, amekuwa mkali, mfano wa mbuni jangwani.
Hiyo tu, tuko wakali. Sana sana wakati umebarikiwa kuwa na pesa kiasi kwamba mwanaume akufikii hapo, sasa wewe ndio mtawala. Na sio wewe uko mbaya, ni unabii unatimiliza. Naomba Biblia iseme 3 mstari wa 12 Isaya 3 mstari wa 12. Sasa wanaume wametuogopa, ndio maana hata wengine hawaji kanisani. Wale ambao wanakuja kanisani ni wale wamejua ya kwamba wamekombolewa na nani?
3 mstari wa 12, Biblia inasoma hivi: katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea
Biblia inasema yaani watoto wanawasumbua ndio.
na wanawake ndio wanaowatawala.
Sasa wanawake ndio watawala. Yaani hata ukiachia hapo, wanawake ndio wanafanya nini? Yaani sisi ndio tunatawala. Sana sana ukiwa na pesa, pesa ndio inaongea. Sasa mwanaume ako chini ya ulinzi, lakini Biblia inasema kichwa ni nani? Yaani kusoma ni rahisi, lakini kuyaweka katika vitendo ni shida. For example, wanawake wa elders. Yaani elder ananyenyekea maana yeye ni kiongozi. Kama sio uongozi, elder angetoka aende. Sasa tulikuja tukagundua ya kwamba sababu yeye ni elder, yani unamtisha vile unataka. Afika mahali unamwambia kama hiki hakitatendeka, hiyo basi haitawezekana. Ikiwa ni kumtusi, unamtusi maana yeye ni elder. Na unajua ya kwamba hata kugusa. Maana unajua ya kwamba akikugusa utasema hawa ndio jaji elders. Sasa elder wanaishi maisha magumu. Yaani waambie ya kwamba hebu kuja mnihadithie maisha yenu. Watakwambia vile unatuona hivi, unatuona suti, lakini ndani tumefanya nini? Yaani mama anaongea visivyo. Na wakati elder alikuwa anawekewa mikono, mama alikaa wapi? Akasema ya kwamba hayo yote ni sawa. Sasa imefika wakati wa kumterrorize. Terrorize. Sasa ili elder aweze kuongoza kanisa, lazima awe chini ya nani? And we don't care. Nasema kwani iko nini? Kwani iko nini? Na hatujali. Ikiwa ni kumsengenya, unamvua nguo mbele ya washiriki. Wakati anafanya matangazo, wewe unanongonezea wengine, anatangaza nini sasa? Unaona hapa? Hapa. Ni yeye alinipiga hapa. Hata ukinitangazia siri, hata mimi naenda kutangaza na kusaidia kusambaza. Vile uko mjinga. Sasa mimi nikienda kusambaza sitaongea juu ya mzee, nitaongea juu yako. Takusambazia kwa haraka sana. Maana sisi wamama ni bibi London. Takusambazia. Wakati mwanaume anahubiri, sikia akisema sasa atahubiri nini? Anahubiri upendo na ile hali anipendi. Na kwa kufanya ukweli.
Ukichunguzwa unapata wewe ndio mbaya. Ulikuwa mbaya lini? Wakati ulikuwa na pesa, alitarajia mfanye maendeleo, ukanunua ng'ombe kwenu. Na baadhi ya wamama hapa wamefuga ng'ombe kwao mahali amezaliwa. Wakati mama yako atakufa utajua ujui. Utashuhudia harusi bila pasta. Maana badala ya kulilia mama yako utalilia ng'ombe yako. Oh, ng'ombe yangu ilienda wapi? Ng'ombe yangu mimi. Ng'ombe yangu. Hiyo ni mama unalilia ama ni ng'ombe yako? Kuna wamama hapa wanatuma pesa mahali wamezaliwa. Anatuma ya kwamba anunuliwe kuku, anunuliwe mbuzi. Na kuna mama mpumbavu na yeye anamwambia nitumie nikununulie. Mama, naomba siku moja wakati utaenda kwa kuwalisha mbuzi, sana sana mbuzi, wakati unamfunga kwa mti, ufunge na kidole ili yule mbuzi avurute na pressure iwe kadiri, lakini saa hiyo upige nduru na pressure ifanye nini? Na mama, usiadvise msichana wako ya kwamba investment fanya wapi? Kwako. Ukikufa uachie watoto wako. Na mama analalamika ya kwamba nikifanya investment nikikufa mwanaume ataoa. Sasa utakuwa controller kutoka kaburi, ukontroli walio hai. Si Biblia inasema kwamba wafu hawafanyi nini? Hawajui ni nini inaendelea. Sasa mbona unataka kujua nini inaendelea kutoka kaburi? Sina wewe ni mpumbavu sana. 45 verse 10 Zaburi. Na kuna baadhi ya wamama anasengenya mume wake kwao. Sasa kwao mume wake anajulikana vibaya, alafu ana expect mume apange waende kusalimia mama yake. Mume hata panga. Wanaume hawa vile mnawaona hawataki aibu. Hata matanga atasimama nyuma huko, yeye hata kuja kwa familia, atasubiri siku ya kuzika.
Zaburi 45, Zaburi 45 verse 10 inasema, sikia binti,
Sasa sikia wanawake, utazame sasa, tega sikio lako, wasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
Haleluya wa mama.
Amen.
Investment fanya hapa mahali umeolewa.
Exactly.
Sasa mwanamke hajajenga nyumba huko mahali ameolewa, lakini kwao amejenga nyumba. Sasa wakati utakufa utazikwa wapi? Uko kwenu umenunua vyombo vya kabati, lakini mahali umeolewa hakuna vyombo. Wakati utafiwa, uwe na marafiki wengi wa kuchangia pesa WhatsApp, alafu uwaye catering, hapo utasaidika. Lakini la sivyo, tunakusubiri huko nyumbani. Hata akiwa mume wako, tutaacha ulie upumzike, tukwambie ya kwamba tumetengeneza chakula, sasa tupatie sahani. Nataka sahani, sahani ndio tutapakulia. Kama imeanza. Nani lako? Na ikiwezekana mkiwa na uwezo wa kununua plot, it is biblical. 32 verse 44 Jeremiah. 32 verse 44 Jeremiah. Na ukinunua ploti usinunue peke yako, ya kwamba sitaki mume ajue, ya kwamba ukinunua ile hutaki mtu ajue, yule ambaye atakuwa mshahidi wako ndio unanunulia. Akiwa ndugu yako, hivyo basi umeongezea ndugu yako bibi mwingine, ana amepata mahali pa kumweka.
Inasoma Yeremia 30
Wewe usirudie, wewe soma tu vile inasoma.
sawa 44, watu watanunua mashamba kwa fedha,
Watu watanunua mashamba kwa fedha.
watatia sahihi
Sasa watatia sahihi
hati zake na kuzipiga muhuri kwa kuwaita mashahidi katika nchi ya Benjamin.
na kuzipiga Yes, achia hapo. Ukinunua shamba lazima mashahidi wafanye nini? Wawe. Sasa wale mashahidi, ikiwa si mume wako, ikiwa si watoto wako, yule mshahidi umeleta ndiye umemnunulia, na atakuwa akikuombea ukufe kiachani, uwe ghafla, ili aweze kuchukua lile shamba. Lakini mtu mzuri ambaye anasoma Biblia na anaielewa, mali yake yote ni ya watoto wake. Haleluya. If you want to confirm 13 verse 22 Proverbs.
Verse 22 Proverbs chapter 13.
22 inasoma, mtu mwema
Sasa mtu mwema huwaachia
huwaachia wana wa wanawe urithi,
wana wa wanawe urithi, Sasa mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki.
na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki.
Sasa ni juu yako, maana umeleta ndugu yako, yeye ni mwenye haki, wewe ndio ulimleta na ukamwambia iwe siri. Sasa ukikufa hiyo mali ni yake, achaiba cha kuokota si cha nini? Hiyo haina shida, haina dhambi. Sasa ni juu yako. Hivyo basi tuwaheshimu waume vile walivyo. Haijalishi wewe ndio unafanya maendeleo, haijalishi wewe ndio unasomesha watoto, lakini huyu mwanaume tumuheshimu jinsi alivyo. For example, mama, mpaka leo hii uko kwenu unasubiri uje kuolewa, itawezekana? Nani atakuoa? Hakuna hata wa kukuuliza jina. Si huyu mwanaume aliyekuoa si alikusaidia? Na kumbuka ya kwamba title deed ya shamba ndiyo shamba, na title ya kwamba Mrs. Somebody ndiyo mwanamke. Na ikiwa itawezekana ujaolewa huko mbinguni, hautakosa kuenda mbinguni ya kwamba hujaolewa. Na ikiwa mlikosana ukatoka, hiyo haitakuzuia usiende mbinguni ya kwamba ulitoka. Lakini ukifanya taraka, ikiwa kuna kitu Mungu anachukia ni taraka. If you want to confirm, 2 verse 16 Malaki. Umeshangaa? Hivyo basi wale ambao tumeolewa tusiwakejeli wale ambao wametoka kwenye ndoa zao, tusiwakejeli wale wasichana ambao hawajaolewa, maana kinachonifurahisha Dorka mume wake hajatajwa, lakini matendo yamefanya nini? Ndio maana tukikuja Women Ministry huwa tunapenda kusema vile unafaa kutunza mwanaume, mwanaume, mwanaume. Sasa asiyekuwa na mwanaume anaona ya kwamba alipoteza muda wake akaja kwa semina, sababu ulikuja kumulingia huko. Okay.
Inasoma 2:16, maana mimi nachukia kuachana,
Yeah. Sasa Mungu anachukia kuachana,
asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizayo nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema
Bwana Mungu wa Israeli. Yes. Hivyo basi Mungu atusaidie tusifanye divorce, sababu Mungu anachukia anayefanya nini?
anaye divorce.
Sasa wanawake wataniuliza, kiwa mwanaume anaamuka usiku wa manane anakuambia kwamba siku moja wewe nakudunga kisu, sasa nitaendelea kukaa huko? Si hiyo ndio swali mko nayo? Hata wakati Daudi alipopelekwa kwa mfalme Akishi, wanawake walimuona wakasema, huyu kijana ni yule aliua maelfu na maelfu, huyu kijana. Daudi aliposikia alijifanya kichaa ili aweze kuondoka mbele ya mfalme. Anza kukwarakwara milango, anza kujimwagia mate. Rafu Akishi akauliza, je, mliona wazimu zimepunguka hapa? Tena mmeniletea wazimu mwingine? Ukweli Daudi alikuwa wazimu, alijifanya wazimu ili aweze kuokoa nini? Maisha yake. Hiyo basi hapo it's up to you vile unafikiria. Ili hakuna vile nitakwambia ya kwamba hata akikunyonga haina shida. Akunyonga halafu. Hata shetani wakati alikuwa anamjaribu Yesu alimwambia ya kwamba si wewe ni mtoto wa Mungu, sasa jiachilie, kabla hujafika chini atatuma malaika wa kushikilia katikati. Yesu alimwambia imeandikwa usifanye nini? Usimjaribu. Kwa basi ikiwa kazi yako ni kujaribu maisha yako, hiyo ni juu yako. Biblia ni wazi. Tunaelewana lakini? Na kuna wale ambao wanapenda raha, anatoka kwenye ndoa ya kwamba hapo amefungiwa, sasa anataka aende huko nje mahali anafanya vile anataka. Wanawake, naomba nikushauri ya kwamba kutoka kwenye ndoa ni rahisi, lakini kurudi ni namna gani? Na ni heri shetani unayemjua kuliko malaika unafanya nini? Kufikia hapo, wamama, Mwenyezi Mungu awabariki.